Haya mtazamaji, burudani inaendelea na sasa ni episode ya 73. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani inaendelea. Bila shaka umeweza kujionea basi katika episode iliyopita, vimbwanga vimekuwa vingi kwelikweli, kufuatia basi mambo ya hapa na pale, tambo za hapa na pale, lakini vile vile tumeona mkasa mkubwa mzito unaohusiana basi na vijana wawili Shayu Shana pamoja na binti tajiri, binti Misma. Unaweza kuona mapenzi yao sasa yamefika mwisho kabisa. Na wakati huo huo basi binti ameingia katika jambo zito kwa sababu tu ya swala la biashara, analazimika kutaka kuolewa na mtu ambaye wala hayupo katika moyo wake kabisa. Ni kijana ambaye walikuwa na mahusiano kabla ya hapa, lakini sasa unaweza kuona mambo yalivyobadilika, ya kwamba basi baba wa binti ambaye baba wa kijana, baba wa Han Yuan Bin, mzee Handen Chan amekuja kuwekeza katika hoteli na sasa basi anatamani kuona mwanae akipata nafasi nzuri zaidi kuwa katika mahusiano na binti ambaye amemtesa kwa muda mrefu sana. Baba anasaidia, lakini unaweza kuona basi inasababisha yeye kujitenga mbali, binti ya kujitenga mbali na mtu aliyekuwa akimpenda. Si hivyo peke yake mtazamaji, tumeweza kushuhudia ya kwamba sasa mzee Song ameanza kudoubt, ameanza kuingiwa na hisia kwamba kuna uwezekano Yang Li pengine ni mwanae. Kwa nini? Kwa sababu ya ile pete. Ni nini kitakachoendelea baada ya hapo? Alimpatia pesa na vitu kama vile, akaenda kufanya shopping na demu wake. Nini kitafuata?
看，这次的正式发布会的嘉宾名单都在这儿，需要补。
Katika list ya wageni nimeandaa habari za mambo ya lunch na vitu vingine, hebu pitia kidogo.
这次订婚发布会正式召开以后，
Baada ya kuzindua kila kitu, tukishakubaliana, hatutakuwa na shaka tena yoyote kuhusiana na vyakula tutakavyowapa wageni wetu.
韩家做后盾了。
没什么要补充了。
Mimi sina cha kuongeza.
不过袁斌，这 次发布会呢，我不希望重点是在个人订婚上。
Yuan Bin, baadhi ya vitu vingine visivyokuhusu katika nafasi yako usiangalie sana na usifikirie sana juu ya vitu vya familia yako.
我知是 最好的证明啊！
Naelewa unachoniambia.
你应该也知道，希望这次酒店的商业合作变
Unapaswa kujua kwamba nisingehitaji ushirikiano wa kibiashara uingiliane kwa namna yoyote na mahusiano yetu ya ndoa.
婚也好，
Nafikiri siku tutakapooana tutaweza kusomana zaidi na kujua kila mmoja kati yetu ana tabia za namna gani.
忽略了我们真正的目的。
Naamini umenielewa na hautaenda kinyume na tulivyokubaliana.
我都支持你。
Mimi niko na wewe, wala usijali chochote. Ukimpenda mtu bwana, wakati mwingine utafanya chochote kile. Sasa unaweza kuona kijana anakubaliana na kila kitu.
哎呀呀呀呀！
Sasa Mr. Song anaamini tayari kijana Yang Li ni mwanae. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kijana kuacha kazi, anaenda naye mpaka kumfundisha kucheza golf.
使劲呐！
Unajua hiyo ya glove uliyoshika sasa kuna namna unatakiwa ufanye.
不要抬头，
Hebu ngoja nikuangalie, ngoja nikufundishe vizuri.
胸挺起来，
Kifua chako inabidi uweke namna hii.
两个眼盯着球。
Eka macho yako yote mawili kwenye mpira. Haya, piga.
哎，
Sio mbaya sana.
再来再来，
Tena nyingine.
不着急啊，记住口诀啊，死不抬头。
Sasa pole pole, taratibu. Fuata maelekezo. Usisukume sana mkono wako wa kushoto.
好，
Haya, safi.
哎，好多了啊！
Hiyo ilikuwa nzuri zaidi.
我就是
Nitafanya nyingine. Ngoja pumzika kidogo, pumzika kidogo.
啊，越着急。
Pumzika kidogo. Hiyo sio kama kucheza bwana. Michezo ya mtaani.
他回去没有跟你说工作？
Unajua mara ya mwisho tulivyoongea, hebu nikuulize, Chai Shang alikuambia kwa nini aliamua?
说了，让我们这么升职，
Mimi nafikiri Miss Ma amekuwa si kidogo mtu anani. Na vile ulivyompandisha cheo basi sijui itakuwaje.
你不愿意回 J2？
Na wewe je, labda ungetaka kurudi pale hotelini?
呀，多年了。
Ndio nataka sana. Baada ya miaka yote hii hivi Mr.
不过宋总，升职的话，部经理啊，
Song, kama ukitaka kunipandisha cheo, naweza nikaja kuwa labda manager wa department yoyote.
那方部干的时间很长。
Kwanza nimekuwa kwenye upande wa housekeeping kwa muda mrefu sana.
这第二呢？
Alafu cha pili, asante sana sana.
啊，谢谢。这酒店啊，
Nimekuwa nahangaika tu kwenye vyumba vya wageni.
分开的啊，
Sasa nahamishwa huku na huku kila siku.
酒 店朱总一个人做主。
Na Mrs. Zhu ndo anakuwa mtu ambaye ananituma sana pale. Nimekuelewa.
只
Kama una idea nzuri, nitasikiliza una lengo gani, nitakuweka pale.
有目标就好。
嗯，黄姐，那我太感谢您了，
Nashukuru sana kwa kweli kwa hilo na asante sana.
把钱交了。
Nafikiri sasa mimi nitaweza pia kujilipia kodi mwenyewe.
从今往后啊，你想要什
Sasa kumbuka kuanzia sasa mimi nitakupa chochote unachotaka.
么，我都会给你。
Yahe vipi tena? Kijana wa kiume utapewa chochote unachotaka. Ala.
Mzee kijana anajichekelesha pale. Asante sana mzee wangu. Ai, asante sana. Aise, yaani upandishwe cheo alafu tena na pesa ziongezeke. Aise, safi sana. Mzee anacheka.
不过我是光
Lakini pia nataraji kwamba utapata kuangalia vizuri kwa undani nini kinachoendelea pale JR Hotel, wewe unanifahamu.
区区的这样。
Mbona hilo ni jambo jepesi tu mzee wangu. Nitafanya hivyo. Wala usiwe na shaka yoyote.
来来，
Haya, tucheze hapa. Basi siku ile ilikuwa ni bosi pamoja na mtoto wake ni kucheza tu.
那个今天宋天明说了啊，
Aise, leo Mr. Song ameniambia atanipandisha cheo, nitakuwa manager.
顶我原来那位置。
Manager wa housekeeping.
你说，
Wewe unaonaje?
直接问他要点股份的。
Labda na mimi niombe nipewe share.
好，你们家那马
Yes, unajua tena Miss Ma labda pengine atatuheshimu tukiwa na share na sisi.
提 醒你啊，宋天明可是商场的老狐狸了。
Yule mzee ni Concord kwenye biashara wewe. Unataka kujiingiza hivi hivyo kichwa kichwa?
有道理。
Aise, kweli inaniingia.
这戏，
Yaani huwezi kumchezea akili kama unavyofikiria.
你别忘了，天明道的身份是假的。
Kwa hiyo usisahau kitambulisho nilichokupa.
没有那么多了，反正
Yaani mwisho wa siku atakuja kujua tu kwamba wewe ni fake.
还有，
Halafu
记得关键话。
hebu kumbuka maneno niliyokuambia. Miaka ulipokuwa na miaka 5 ndio ulipotea.
随便吧。
Ndio ulisema umesharudia hicho kitu zaidi ya mara 800 ndugu yangu.
哎，我突然想起一个人来。
Kuna wazo nimelipata. Kuhusiana na nini? Kuhusiana na Guoyu.
郭宇有什么相干的？
Sasa hii kitu inahusiana vipi na Guoyu?
记得当时郭宇的那个账本，
Unakumbuka habari za akaunti za Guoyu?
记得吗？
Unakumbuka?
你的意思，三方公司跟宋天明有关？
Unamaanisha kwamba labda pengine mzee Song atakuwa anahusiana na hizo account?
可郭宇不是已经失踪了吗？
Lakini Guoyu si alishagapotea zamani wewe naye.
这 件事情一定跟宋天明有关系，
Sasa nasema labda inawezekana kuna namna inahusiana na mzee Song pia. Kuna kitu tu kinaendelea. Mimi najaribu kutafuta njia ya kulithibitisha hilo.
没有吗？
Lakini kwa nini unafuatilia sana hivyo vitu jamani?
订婚了，
Si umeshaambiwa kwamba Miss Ma sasa hivi anaolewa na kijana mwingine Han Yonbin?
知道吗？
Kwa nini bado unahangaika naye? Oya Yang Li, mimi sasa hivi niko serious, siko kwenye mchezo.
没那么简单。
Wewe unajua ndoa sio kitu rahisi kama unavyofikiria.
坐吧。喝什么酒啊？
酒我就不喝了，一会儿我还有事儿。
Nilikuwa napita hapa lakini kwa sababu tumeonana, si mbaya tukipiga story kidogo.
可以了。怎么，白天喝酒啊？
Unataka kunywa nini leo?
想喝就喝点呗。
Leo mimi nitakunywa tu kama hivi wine taratibu, inatosha.
啊。
Sasa unataka nikusaidie nini?
你说我们从什么时候开始变成现在这样了？
Hivi tumefika fika vipi hapa tulipofika?
可爱。
Mimi nakumbuka tulivyokuja wote huku, kila kitu kilikuwa kiko sawa. Tulizoea kunywa pamoja, tunalewa pamoja. Lakini siku hizi hata hatupigi story.
你约我，我约你，
Kila tunachofikiria, tunachojadili, mambo ni tofauti na nilivyozoea.
是什么样的？想想，
Unanitia huzuni sana.
哎，难得你陆真是这样子啊！现在
Ni vigumu sana kukujua wewe na tabia zako. Yaani muda wote nikikuangalia na kuona tu kama waigizaji kwenye movie.
怀旧的，
Sasa hiyo inanipa tabu sana.
是问订婚的事儿吧？
Ni kama unajaribu kuzungumzia swala la ndoa yangu au? Nisikilize Yuanbin.
错，我是个演员，是你和马可爱的好朋友，
Ndiyo, mimi ni mwigizaji. Lakini Ma Kaya ni rafiki yangu wa karibu sana.
发 展成现在这个样子。
Ningependa kujua kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Nisingependa pia kumuona hana furaha.
那天你们宣布婚讯，
Yaani leo mlipotangaza habari ya ndoa yake, kwanza mimi mwenyewe imenishangaza.
很意外。想
Kwa nini mnamweka kwenye wakati mgumu kila mara? Hivi huyu baba yako? Aya basi nimuite Uncle Han.
到 底知不知情？
Au wewe unajua kile ambacho anakikusudia na hautoniambii?
一样有
Unajua hata mimi nilishangaa baada ya kusikia zile habari.
争执，想明白了，
Na nilienda nikagombana sana na baba. Sasa nilipogundua baba tayari ana malengo yake, nikagundua sasa okay, basi baada ya hapo mimi naweza kubadilisha nini?
这次订婚只有我。
Mimi ndio ambaye naweza nikamsaidia Kai. Ni mimi tu. Binti akasema basi hatimaye naona sasa umeanza kuniambia ukweli.
即使你之前不知情，
Na hata kama hujui chochote kwamba hujui baba yako anapanga kitu gani, na nisingependa baba yako akuambukize tabia alionayo.
一直有一个，所以即使你知道你喜欢的是，
Na kama unajua basi Wewe unaelewa tayari kwamba Kai anampenda Xia Yushang.
到手。
Kwa nini basi unabadilisha hicho na unataka yeye asiwe na furaha kwa ajili gani? Inaonyesha ujali furaha yake.
雨行对可爱就是爱，
Nani aliyesema kwamba Xia Yushang anaweza kuwa pamoja na Kai? Mbona unataka kunivuruga?
袁斌是一个男，
Una maana gani? Hivi Yuan Bin, ni hiki ni kitu cha kubishana kweli?
堂堂正正的。
Mbona wewe kwa wakati mwingine kama uko upande wangu, kama mara nyingine hauko upande wangu?
这次订婚我到底为了谁？
Mimi nimeshakwambia kwamba tayari imetangazwa na lazima mimi na yeye yule binti tuoane.
他夏雨行想堂堂正正的，
Ikiwa basi Xia Yushang anataka kuendelea kulipambania penzi lake atajua mwenyewe, lakini wewe huwezi kuja kuniambia kwamba eti mimi nichague kumwacha akaolewe naye.
我 是因为
Kwa hiyo unanibishia na kunifokea kwa sababu kwamba nimekukumbusha tu, au?
你要明白，
Inabidi uelewe, sawa eh? Inabidi uelewe kwamba mimi nampenda sana Kai na nisingeweza kamwe na haitatokea kwamba nitakae nimuumize.
爱 他的，你心中想象中，
Na mimi si mtu mbaya kama unavyofikiria.
而夏雨行在宋天明那边，
Na Xia Yushang pia sio mtu poa wa kuchukulia poa kama unavyomdhania. Basi kijana amekasirika kweli. Chukua vitu vyake pale, anaamua kusepa. Basi ndio hivyo mtazamaji, mambo ni moto anasema. Mambo moto kweli kweli.
夏雨，
Binti akaanza kujisemea Xia Yushang.
不管因为什么，
Basi ikiwa kuna sababu yoyote ile ambayo Mr. Song ameamua kukuweka tena ofisini,
有嘴都难帮你说理。
nafikiri ni vigumu sana mimi kukusaidia kwa sasa. Kwa mara nyingine tena wanapishana vibopa wawili. Mmoja sasa ni msaidizi wa Mr. Song officially kabisa, na hapa kuna mtoto wa tajiri Han Yuanbin.
夏的什么救兵找谁来帮的忙？也不管你这次回来到底出于什
Sijui ni sababu ipi ya msingi iliyokufanya mpaka ukarudi hapa, na hii inanionyesha ni kama vile wewe hutaki kukubali kwamba umeshindwa. Sasa ngoja nikwambie, mimi si tu kwamba nitamuoa, nitamuoa Kai kwa sasa, ila nataka nikuthibitishie kwamba wewe bado tu mchezo ushaupoteza.
么，我不跟可爱，我证明给你看，我路子
Yaani wewe na wewe na mimi hatuwezi, wewe huwezi shindana na mimi.
可 能就这样。
Na mimi tu ndo mtu pekee ambaye naweza nikaitoa hii hoteli katika hali iliyoko.
韩总，你想多了。
Nafikiri mzee umefikiria mbali sana.
哎，为了我自己，
Wakati huu nilirudi hapa ni kwa ajili yangu mimi na si kwa ajili ya mtu mwingine. Na hivyo hivyo kwa upande wa bibi unayemwongelea, huo muda na hizo nyakati zilishapita.
过去的就是过去，不喜欢拖泥带水，
Sihitaji tena kukaa na kuanza kufikiria hisia nilizokuwa nazo.
情都是虚无，
Mimi nafikiri hisia si kitu kwenye biashara.
只有利益。
Mimi ninachoangalia zaidi ni interest yangu kwenye biashara. Hiko ndio kitakachonifanya mimi nidumu hapa. Yaani kijana hajawahi kusomea biashara, lakini aliongea vitu yani kama vile mfanyabiashara maarufu sana hapa. Unaweza kuona jinsi alivyomsemesha. Alimsemesha yani ile kikubwa kweli kweli. Basi ndio hivyo mtazamaji, huku na huku. Unaweza ukaona mambo sio mabaya. Anapanda kwenye lift, anamwacha kijana akiwa amesimama pale, akiwa na mawazo tele, asijue nini cha kufanya. Haya basi, huku na huku. Huu ni wakati ambapo basi kulikuwa kuna kijikao, yuko Mr.
邵总，
Zhao pale. Mimi sijaelewa lengo la Mr. Song kabisa
关于杨丽和孙倩，
kuhusiana na Sun Xian pamoja na Yang Li.
确实有些过于严厉。
Mbona kama kwanza walikuwa wananijibiza kwa dharau?
行为而言，
Kwa hiyo pamoja na hizo dharau walizonionyesha, mtu anarudishwa tena kazini na kupandishwa cheo, mbona mimi sielewi?
升职的话，你来说，
Au sasa hiyo ndio kusema nini kwamba hii ndio itakuwa nzuri sana kwa management ya hoteli yetu?
孙庆和杨丽没有功劳。
Sun Xian pamoja na Yang Li ni wachapa kazi sana, kama wote tunavyofahamu.
据我所知，为酒店出，
Wamekuwa na mchango mkubwa sana hapa hotelini.
他们也完成了很多
Na wewe unajua hilo kabisa, si ndio? Wamefanya kazi, hata wakati mwingine wakiongezewa kazi bado ni wachapa kazi. Labda mzee amefikiria mbali.
孙庆和杨丽也 算是您的左右手，
Sun Xian pamoja na Yang Li wamekuwa ni wasaidizi wetu wa thamani.
这其他的我不知道。
Mimi sijui ukweli uko vipi, lakini nakumbuka uliwahi kusema
一 句话，无论酒店未来怎样，
chochote kile kinachokuja siku za mbeleni basi kitakuwa kinakulenga wewe, na uliwahi pia kuwaahidi kuwa utawapandisha vyeo hao.
都是家度过危难，最大限度了证明
Sasa kama leo basi ikiwa mzee ndo ameamua kufanya kazi yake, kuna shida gani?
他们许你帮助，你许他们未来，
Wameahidi kuwa watakusaidia na kuonesha mchango wao katika shughuli zao hapa hotelini ili hoteli ifanye kazi vizuri.
这是共。
Nafikiri si mbaya kama itakuwa tumezungumza hili na tumeelewana.
之前的情况我不太清楚。
Mimi sijui zamani kabla ya hapa wao kuwa katika hii nafasi nini kilichokuwa kinaendelea, Lakini kama basi uliwaahidi wewe mwenyewe, sidhani kama ingekuwa vyema, itakuwa vyema basi urudi nyuma wakati ulishawapa ahadi.
您知，不能言而无信。
好啊，既然你们二位，那这件事情，
Kwa kuwa basi umeyasema hayo, kwa ajili ya hilo ulilolisema, nitafanya kile Mr. Song anachotaka.
那我就给宋总回。
Basi sawa, mimi nitarudi tena kama ambavyo Mr. Song alinihitaji nirudi ofisini nikaendelee kuzungumza naye. Basi ndio hivyo. Kijana amebaki pale anamwangalia binti tu. Hatari kabisa. Sasa binti amekuwa na mawazo sana, anawaza na kufikiria kwelikweli. Yaani muda wote ni kuwaza na kuwazua tu.
鼓舞他们说，这是共同的承诺。
Anakumbuka maneno ambayo kijana aliyaongea, ni maneno ambayo yanaonyesha wazi anajua anachofanya.
夏雨行，
Shayu Shang, unajaribu kufanya nini? Basi haya ni maneno ambayo binti alikuwa akiyafikiria moyoni mwake.
可为什么宋天明能答应你呢？
Ni nini hicho ambacho basi Mr. Song amekuweka katika mtego wake mpaka umekubali kumsaidia?
让宋天明、赵清风知道你。
Sijui zao pamoja na Song wanapanga kitu gani, lakini ikiwa umeingia katika mtego wao hutotoka tena. Mbona kama ni hatari sana kufanya kazi na hao wawili?
可是现在你已经入局了，
Sasa ikiwa sasa umeamua kuingia katika mchezo wao, sioni jinsi gani ambavyo naweza kukuengua hapo.
在 置身事外了，绝不会让你一个人孤身奋战的。
Lakini sijui kama watakuacha ukae kwa uhuru.
夏雨行，
Shayu Shen,
你是不是也这样想？
ni hivi ninavyowaza ndivyo unavyowaza wewe pia?
所以即使我把你赶出去，
Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikufukuza, basi binti anawaza sana. Baada ya kukaa pale kwa muda kidogo akachomoka. Sasa wamepandishwa vyeo, angalia hata wanavyovaa vizuri. Kiutani utani tu.
我说你们俩都生了。
Kwa hiyo nyinyi wawili mmepandishwa cheo, si ndio? Yaani imekuwa kuwaje yani?
杨丽，你能不能帮我点忙？
Oya Yang Li, kuna kitu unaweza kunisaidia?
哥，我真不明白，你说马总为什么同意我跟孙庆回来？
Lakini mimi sielewi yani kaka, kwani ni nini ambacho kinakusumbua? Mbona hata boss Ma amekubali kwamba mimi na Sun Chen turudi ofisini?
八卦心收一下。
Hebu sahau kuhusiana na hizo mambo bana.
哦，不说了，
Mimi kuna kitu nahitaji unisaidie.
你下一步，
Sasa sikiliza nikwambie.
干净，试探一下，
Nilitaka wewe uhakikishe unamchunguza huyu mzee ili uweze kuzipata siri ambazo anataka kuzifanya nyuma ya pazia kuhusiana na hiyo hotel.
听得懂吗？别这么呀！
Sasa naona utaanza kunikwaza.
你马总订婚，
Lakini mbona tumeshakwambia kwamba Miss Ma, mpenzi wako huyo tayari ameshaachana na wewe na anaenda kuolewa.
你给我认真。
Hivi Yang Li, mbona huwezi kuwa serious wakati mwingine?
哎我
Alafu kweli bwana, kwa nini na wewe hutaki mwenzako akuambie vitu vya maana unamkatisha?
给宋天明嘛，两件事啊。
Mimi sasa hivi nina vitu vingine na natakiwa nihakikishe nafanya shughuli kwa ajili ya kumsaidia bosi wangu.
我哥
Alafu kaka, unajua kama usipoongea na Miss Ma mkaelewana, utawezaje kufanya kazi kwa amani?
跟配合，歪 歪怎么办？
Mimi nafikiri mngekaa vizuri muelewane. Ni kweli shemeji, kaa vizuri na Miss Ma.
聊一聊工作。
Ikiwa wewe na yeye mtaweza kukaa sawa mkawa kitu kimoja, mimi naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
孙倩，这件事情我会考，但是你 要帮我一个忙。
Sun Chen, nimelifikiria sana hilo. Nafikiri hebu nisaidie kitu kimoja. Hebu tafuta mtu mwingine.
找谁啊？
Mtu mwingine kivipi? Mtafute Su Chen.
人已经被开除。
Lakini Su Chen si alishafukuzwa jamani. Nampatia wapi mimi?
他 回来什么都不用干，
Huhitaji kufanya chochote.
就去。
Mimi nitakuelekeza wapi pa kumpata.
叙叙旧。
哎，按照你的意思啊，通稿主要
Kulingana na maelekezo yako, tumeandaa taarifa kwa ajili ya vyombo vya habari.
酒 店之后的规划。
Na baada ya hapo nafikiri tutawaarifu waandishi ili kusudi watangaze. Sawa basi, mimi sina maoni zaidi.
就按这样做执行。
Hebu tufanye hivyo tuone inakuwaje.
凯，你放心吧，咱们两个订
Wala usijali kaka. Ikiwa mimi na wewe tutakuwa tumefanikisha ndoa yetu, naamini kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri kama tulivyoelewana.
边的送给你，
Hata zile share ambazo baba amenipatia, mimi sitakuwa na haja ya kusema ni zangu peke yangu,
就不足。
不过我不需要你的股份，
tutashirikiana. Lakini si nilishakwambia sihitaji share zako.
只是你们韩。
Vitu vyote ambavyo vinahusu familia yako mimi nilishakwambia sivihitaji.
咱要站在你这边了，
Lakini si nitakuwa sasa wakati huo niko upande wako.
我是这样的股东，
Mimi pia ni shareholder sasa hapa kwa wakati huu.
这样
Na muhimu unapokuwa na share zozote katika kampuni, maana yake unaangalia faida.
不过袁斌心里应该都清楚，
Lakini Yuan Bin, mimi na wewe tunapaswa kufahamu kwamba hili swala la hii ndoa ni kama kitu kilicholazimishiwa.
所逼，所以我
Na ndoa yetu ni ya biashara, ni ya makubaliano, ni ndoa ya mkataba.
就是说，
Mimi na wewe tutakapoingia katika ndoa tutakuwa tunaigiza tu kama mtu na mume, lakini hili ni jambo ambalo halitajulikana na mtu yoyote isipokuwa watu wetu wa karibu.
就跟普通情侣。
Yaani kijana anadhani labda pengine wakiingia kwenye ndoa ndo kampata binti.
到底还是
Lakini binti anaendelea kumsukuma mbali kabisa. Mwambia kwa hiyo ina maana kumbe bado haujawa na nia ya kuwa na mimi kabisa.
我既然决定帮你了，就一
Kwa hiyo yani pamoja na sasa nimeamua kwamba nitakuwa nikikusaidia na nimekuahidi kila kitu mpaka pale ambapo labda mambo yote ya hoteli yatakwisha, lakini bado tu unataka kuniacha peke yangu.
等到危机。
Basi niruhusu nitangaze kuwa tumeachana. Kijana anajitahidi kweli kweli, lakini bado mambo hayakai vizuri kwa upande wake.
就是要和宋天明培养一下感情。
Acha nijitahidi kuwa karibu na Mr. Song.
他除了其他的商业
Nataka kumchunguza. Lazima nijue siri za hapa ofisini ziko vipi.
你说你跟马总这
Kama usipowasiliana na Miss Ma, utawezaje kufanya naye kazi?
配合，成 你自己歪歪怎么办？
也是，夏哥，你找马总，反正你。
Ni kweli kabisa. Lakini pia shemeji, ukiongea na wifi na Miss Ma mkaelewana, uone kila kitu kitakaa sawa. Anakumbuka maneno ya Sun Chen aliyokuwa akimwambia. Sasa amefika mlangoni mwa Yuan Bin. Kijana anatoka, wanakutana face to face pale mlangoni. Akaanza kumtazama.
就是为了破坏我可爱的吧？
Basi kijana moyoni anajisemea, wewe kweli umekuwa umerudi hapa, inamaanisha nia yako ni kuniharibia mahusiano yangu mimi na Kai. Sasa unatizamana hivi mafahari wawili.
怎么，
Oya vipi, shida ni nini? Umekuja kumtafuta Kai sio?
我 跟可爱
Nimeshakwambia Kai na mimi tushazungumza kuhusiana na swala la ndoa yetu, si ndio?
的发布会
Sasa unatakiwa wewe uelewe tu mipango yote inayohusiana na biashara yetu hapa hotelini. Tumeshatangaza, tumeshakubaliana jinsi gani tutakavyoitangaza kwa waandishi wa habari. Na nimetaka nikwambie tu kwamba Kai hakupendi kama unavyofikiria. Kijana kwanza akajifuta, amechafuka.
下也行，心里的滋味不好受吧？
Sasa unaonaje Shayushan? Sasa hizi vipi unajisikiaje?
终于知道我当
Inafikiri inafaa ujue yale maumivu ambayo mimi nilikuwa nayapata ndio kama hayo ambayo unayapata wewe sasa hivi.
你不一样，尊 重可爱的选择。
Aise, mimi naheshimu sana maamuzi ya Kai. Halafu mimi namuamini sana. Kijana akacheka akasema, unamheshimu?
你利用可爱不成，不 成的站在，
Yaani wewe umeshindwa kuwa naye, sasa hivi unajifanya unamheshimu.
你以为这样就能对付我吗？
Labda pengine sasa unafikiria sana.
你们在干什么？
Haya, nyewe wawili mnafanya nini hapa? Binti ametokea upande wa pili, anawakuta wanatunishiana vifua. Basi kijana hakusema chochote.
你来干什么？
Wewe unafanya nini hapa? Alisemeshwa kikorofi kweli.
不行，
Moyoni akajisemea, Shayushan, haijalishi chochote kitakachotokea, jicontrol mwenyewe.
无论遇到什么，绝不。你不要忘了你这次回来的目的。
Inabidi usisahau malengo na dhumuni lililokurudisha hapa.
宋总让我来拿一份资料。
Mr. Song amenituma hapa kutoa kopi na imebidi nikuarifu tu.
这件事情我知道，
Nimeshaelewa unachosema.
亲自给他送过去的。
Basi mimi nitajaribu kuangalia jinsi gani naweza kufanya.
谢谢。
Asante sana.
走吧，云明。
Yuan Bin, tuondoke. Basi Yuan Bin akiambia hivyo anasikia raha sana, na hasa kama anayeonyeshwa hayo mapozi yote ni kijana Shayushan. Unaweza kuona upande huu Mr. Zhao alikaa kimya akisikiliza kila kitu kinachoendelea. Baadaye alipokutana na Mr. Song akawa amemuelezea kila kitu. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episodi ya mbele ya 74 ambayo basi itakuwa na mwendelezo zaidi na mambo mengi mazuri zaidi kushinda haya. Tukutane kwenye episodi hiyo kwa burudani zaidi.